Mbaya sana, njaa mbaya, na njaa ukiiendekeza itakufanya unafanya mambo ambayo hayaendani kabisa na maadili yako, hayaendani na utaratibu wako, na unakwenda kuutweza utu wako. Njaa isitupeleke sehemu mbaya. Sawa, tunafanya biashara, tunatafuta pesa, ni njaa hiyo. Lengo letu tunataka tufikie malengo yetu, tule tushibe, kama ni nyumba mtu ulale pazuri, utembelee gari nzuri, uwe na mazingira yenye kuridhisha katika maisha yako.
Ndio.
Lakini sasa tusifanye vitu ambavyo havipendezi. Unajitoa fahamu, unajichetua, unaonekana kama wewe hamnazo, mdozodozo, yani ueleweki, wewe Mtanzania, wewe wa nchi gani, unaiga iga tu, unafuata mkumbo, inakuwa haipendezi. Kuna namna nyingi za kufanya biashara, kuna namna nyingi za kutangaza. Wapo wafanya biashara ambao wanafanya biashara zao ni wakubwa tu na wanajiheshimu na biashara inaenda. Umkuti kakaa utupu, umkuti huko anajidhalilisha barabarani huko. Mtu kakaa nakwambia kavaa tu sidiria tu na skin tight, yuko barabarani anafanya biashara sagula sagula, anawatangazia watu biashara. Sasa ndo nini yani? Yaani ndo tukuone, yani ndo yani sielewi, yani tafsiri yake wewe unamaanisha nini kukaa utupu? Yaani hii kitendo cha kukaa utupu tu ndo mimi ndo hiyo biashara ndo inaenda sana, ndo watu waje kununua.
Chido.
Sasa hiyo biashara unatangaza biashara ya nguo au biashara na mwenyewe pia biashara. Hapo tuanzie hapa. Au labda na mwenyewe biashara Najma, inakuwa Kwa hiyo biashara zinakuwa 2 in 1.
Pale wanatangaza 2 in 1. Kuna jambo pale.
Kwa sababu haiwezekani wewe unauza sabuni uende ukatukalie maungo matupu ya wazi barabarani, wewe unatangaza sabuni. Sabuni ndo nini? Yaani ndo nini yani? Yaani ndo nini yani? Yaani unanivuruga, unajua mimi sielewi. Kwa hiyo ifikie hatua jamani, tutafute ubunifu mwingine. Sawa, kuna mainnovator kibao, mfuate. Akuonyeshe innovation zinavyokaa, zinavyokuwa. Ubunifu unakwenda hivi, sio mpaka ukajidhalilishe huko, ukakae mtupu. Hivi video zinaishi duniani hapa jamani.
Kwa kweli.
Dunia video zinaishi, mna watoto nyinyi. Wanakuja kuwa wakubwa, wanaona mama yangu huyu alikuwa anafanya haya mambo. Sasa yeye mtoto naye afanye nini? Si ndo anafanya times 2 minus 0 milioni. Anajumlisha. Anaona kitu cha kawaida kwa mama yangu aliyenizaa kutoka tumboni alikuwa anayafanya haya mambo, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo na mimi naendeleza tu.
Unajiachia.
Unajiachia na mtoto cha kurithi kinazidi, tunaambiwa.
We
Kama ulikuwa na nani mdomo mdogo, basi mtoto anakuja kurithi mdomo unakuwa mkubwa zaidi.
unabidi unajua pia mwanne wapime na kulinganisha kati ya kutafuta wateja wa kununua bidhaa na kutafuta attention ambayo inapelekea watu kukuona wewe kama comedian. Kwa sababu mimi nikiangalia hizi video za hawa mastaa ama watu wanaofanya hizi biashara, wengi wao naona wakiposti wanapata zaidi attention, inasambaa ile video sawa, lakini sijawahi kukuta mimi sehemu watu wanasema hizi bidhaa zake nzuri, lakini hivi hivi huwa ni shilingi ngapi? Nasikia bidhaa zake nzuri kweli, lakini kuna watu wengine ambao wanauza bidhaa hata sura zao hatujawahi kuziona, ni bidhaa ndio inajulikana, jina la bidhaa linajulikana, lakini mtu unafanya matangazo, wewe jina lako kubwa kuliko unachokiuza. Sasa hapo unataka kuuza nini mwanne? Ndio ulouliza tu ni wani au unauza bidhaa? Yaani sawa sawa na mimi sasa hivi ni mmiliki wa maji haya ya Kilimanjaro. Mimi ndo najulikana kuliko maji ya Kilimanjaro. Nauza nini? Najma Kilimanjaro.
Na kuna mwingine pia Najma, biashara sio yake, yeye anatumiwa tu kwamba hii biashara nitangazie.
Hao nao sasa.
Anakwenda kudhalilika, pesa anaingiza mtu mwingine, yeye anakwenda kudhalilika katika jamii yake. Ukute kapewa 50,000 sijui kapewa 100,000, mimi na wewe hatujui kama alipewa na nguo moja, ama.